Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka mchana wa leo. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ambaye amenileta hapa niongee na wewe mtu wa Mungu. Na leo kile naenda kuongelelea ni mawaidha, na ni mawaidha yametokana na Biblia. Neno hii ya Mungu iko na kila kitu ndani yake, iko na mashauri ya ndoa, iko na mashauri ya uongozi, iko na mashauri ya watu wa Mungu wakubwa na wandogo. Kwa hivyo siku ya leo nataka kwenda kuongea na wewe kuhusu kitu kinaitwa mamlaka. Maana kuna sehemu nyingi za mamlaka katika ulimwengu tunaoishi, na kila kitu kina mpangilio wake. Na kabla sijaenda kuhubiri, majina ni Pastor Jane Muthenya. Kama vile nimekuambia nimeokoka. Mimi ni mwimbaji, mimi ni mtumishi wa Mungu. Na nashukuru Mungu kwa neema hii ambao amenipea. Sasa saa hii nataka tuombe ili nisome maandiko alafu tushare. Tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Karibu katika kikao hiki na Mungu wa neema akurehemu na akubariki. Tuombe na tuamini. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Wewe ni Bwana ndani ya maisha yetu, unatosha kuitwa Mungu. Kutoka asubuhi ama muda huo wote umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu wa Yesu nakukaribisha mahali hapa, uwe pamoja nasi. Naomba nikinyenyekea, nikialika Roho wako Yesu awe mahali hapa. Roho Mtakatifu wa Mungu, ni wakati wako. Ukuwe pamoja nasi, utusaidie na neema yako ipitao akili za wanadamu ikatusaidie. Asante Bwana, asante Yesu. Nasimama kinyume na kila ufalme wote wa giza, maroho zote hutumwa na wachawi na waganga, nazikamata katika jina la Yesu Kristo. Mkuu wa anga wa mahali hapa na kukamata na majeshi zako na takataka zako na watiisha chini ya mamlaka ya Yesu. Nafasi ni yako Yesu, ukatawale, maana wewe ndiye Bwana na wewe ndiye umelipa gharama. Tumie kama chombo tu na utukufu wote ukurudie. Neno lako ambao naenda kuipeana hapa naiweka upako wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwangeuze watu wako ukawatende mema. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na atakuamini. Amen, amen. Leo nataka tukaongee Warumi 13. Na Warumi 13, Biblia inaongea kuhusu kutii mamlaka. Warumi 13 mstari wa kwanza, 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kutii mamlaka. Inasema kutii mamlaka. Nisome, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuliwa na Mungu. Hivyo awasiye mwenyewe. Mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. 13 inasema, kwa maana waitawalao hawataishi watu. Waitawalao hawatatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka? Ni swali. Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyavyo mabaya, ogopa kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Mstari wa 5.
Kwa hivyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakihudumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahiliye ovu ovu, astahiliye heshima heshima. Hayo ni maandiko na nimesoma Biblia ya Kiswahili, na vile nimesoma Biblia ya Kiswahili kuna mahali umesikia nimesoma nikastama ama nikasimama, kwa sababu hii Biblia iko na tumaneno tuko tundogo. Na tukikuja hii ingine nimeshika hapa ya simu inasema, kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu tu. Hivyo amwasie mwenyewe mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Namba 3, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka? Ni swali. Fanya mema nawe utapata mema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyavyo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi, mtende mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Namba 5. Kwa hivyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. 6. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wahudumu wa Mungu katika hiyo kazi hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, asihimilie ovu ovu, asihimilie heshima heshima. Haya ni maandiko ambayo nimesoma ya kwa Warumi. Nimesoma na Biblia nikarudi nikasoma kwa simu. Kwa simu maneno ni makubwa makubwa. Na ndio nimekuja na ndio nimeenda haraka. Sasa nataka kusema nini siku ya leo? Kuna watu hawaheshimu mamlaka, na mamlaka hutokana na Mungu. Mamlaka, nataka kuongea mamlaka na viwango. Kuna wale wanafanya kazi, na wale wamefanya kazi, kuna wakubwa kazini. Nao wakubwa wako hapo kwa sababu Mungu alitaka wawe mahali pale. Sina india ya mtu yeyote amekosea mkubwa heshima. Hiyo ni neno ilikuja ndani yangu na nikaisikia iongelelewe. Na ndio maana inasemwa kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuriwa na Mungu. Imeamuriwa na Mungu. Good. Imeamuliwa na Mungu. Saa hii kazini kuna wakubwa. Na vile kuna wakubwa, ni jukumu yako kama mfanyikazi, haijalishi wewe ni nani katika kazini. Uwe wewe unawaka moto, wewe ni ndugu, wewe ni dada. Heshimu hiyo mamlaka tu. Kwa sababu imewekwa hapo, kwa sababu ni Mungu ameiweka na niye ameamrisha iwe mahali pale. Tunajikosea sana watu wenye tumeokoka. Tukienda kazini, unajikuta tu ulidharau ile mamlaka. Na hiyo mamlaka juu imepewa, huyo mtu amepewa mamlaka na Mungu, ako na uwezo wa kukufuta tu, na uende, na uombe na ukute Mungu anaona wewe ndio hukutumia hekima. Ukiona mamlaka uliomo ndani na umeokoka inakupinga, kaa kando. Endesha situ zako na Mungu kimungu, usiende kudharau. Kuna watu wameokoka wanaenda nyumba za watu, tuseme Wahindi, anaanza kuvunja vunja miungu ya Wahindi. Wamekuambia wao wanataka hivyo, unasema. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha boss na akupende. Mungu ako na uwezo wa kuongea na boss na amuelekeze.
kwako na aone uko mtu mzuri. Lakini ukidharau mamlaka yake utajikuta pambaya. Hayo ni mamlaka ya kazini. Na enyi ambao mumeokoka, ukienda kazini usiibe masaa ya boss. Usitembee kazini na Biblia. Usitembee kazini na Biblia. Usiende kuomba wakati wa kazi. Usisome Biblia wakati wa kazi. Kazi, kazi. Kaisari chake na Jehova chake. Pea Kaisari chake kazini. Kile unafaa kufanya ufanye. Watu wa tumeokoka, tumechanganya vitu. Na usitake wakuelewe umeokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu anajiteteanga ufalme wake. Hata siwe utawaambia. Wataona na watasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo, nanena na wewe ambao umeokoka, na wewe ambao uko kazini, peana heshima kwa mamlaka yale Mungu ameweka mbele zako. Haijalishi inakaa aje, haijalishi huyo mtu anaomba nini, lakini mamlaka aliye nayo ako nayo, anaweza kukucontrol na anaweza kufanya chochote. Hiyo ni mambo ya kazini. Biblia si yako nyumbani, ama ukiwa uko na karumu kako saa saba, take time, ukikula wakati ka break kako soma Biblia. Na mimi ningewasihi tu, wachaneni na hizo vituko. Zingine ni drama, si wokovu. Ujionyeshe utembee na Biblia kazini ili watu waone ati umeokoka. Eli ufanye kazi ukiimbia Mungu tu. Na ikiwa huwe hataki kuimba usiimbe. Tutii mamlaka. Tutii mamlaka ili tuwe safe watu wa Mungu. Tukitembea pande ile ingine kuna mamlaka kanisani. Kuna watu wanaitangwa spiritual mother, spiritual father. Heshimu spiritual father wako na spiritual mother wako. Maana amewekwa, amepewa mamlaka ya kukutawala wewe na Mungu. Mungu si wa watu. Mungu utafuta katikati ya watu mtu na anamweka roho wake na wa Yesu ndani, alafu anakuwa ndio overall yale wengine. Juu Mungu akiamua kila mtu awe mtawala wa mwingine, hatutaelewa. Hatutaelewa kabisa. Na Mungu ni God of orders. So tukikuja kanisani, mtu yule amewekwa na Mungu juu yako akuongoze, naye mpe heshima, maana amewekwa hapo na Mungu. Kuokoka hakumaanishi unaweza kuwa mtawala wa mtu mwingine. Mungu ndiye ana-appoint mtu. Alienda kwa Yese akainua Daudi akawa king. Hiyo ni pande ya king. Akakuja kwa Yakobo akachagua Yusufu. Na wakati Yakobo alikuja kurealize Yusufu ako na kitu, alimtenga akamweka, akamshonea nguo. Ingawa kumshonea nguo ilifanya hiyo ndoto yake auzwe, but finally walienda kile chote aliota kilitimia. Mamlaka, naongelea kuhusu mamlaka kanisani. Heshimu mamlaka yote iko juu yako. Iwe ni mamlaka ya kimama, mama amewekwa hapo awaongoze. Heshimu mamlaka, awe ajui kuvaa vizuri kama wewe dadangu. Uwe wewe unajua kuvaa vizuri na yeye ni ajui kuvaa. Mamlaka, heshimu mamlaka. Pasta wenu mpe heshima yake. Heshima na mamlaka unayatiaje? Vile anakuambia ndivyo unavyofanya. Na niwaambie, kulipa gharama ya upako si rahisi unless huwa uliteuliwa na Mungu. Si rahisi. Iko na changamoto nyingi, iko na upinzani mwingi, iko na upinzani wa kule umezaliwa, iko na upinzani kwa wenye unakaa na wao. Katika kila mahali uliko kuna anga mkuu wa anga wa hapo. Mahali niko hapa, mahali niko kuna mkuu wa anga yule anatawala hapa. Nikienda Kishaki kuna mkuu wa anga. Nikienda wapi kuna mkuu wa anga wa Kisumu, kuna mkuu wa anga wa wapi Kaeria ka village, kuna mkuu wa anga. Itandipe kwa nini ni mkuu wa anga? Itandipendi walio hapo wanaabudu nini? Imagine uwe mahali huko wewe ndio unaabudu Mungu na wale wengine waabudu Mungu. Kweli Mungu ni wa kila mtu, lakini kila mtu ako na siri ya kuabudu. Kwa hivyo tutii mamlaka. Woi, ninataka kuchanganya message, wacha hiyo ni ya siku nyingine. Kwa hivyo heshimu mamlaka.
Si kwa sababu huyu mtu anaabudu Mungu wako. Kuna kazi na kuna wokovu na kuna kanisa. So wapendwa, tuache kuchanganya vitu. Tuache kuchanganya. Haufai kutembea na Biblia ili ujulikane umeokoka. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Ndugu wewe, ati ukitembea ni Biblia umeshika hivi, wajua umeokoka. Wewe unafanya vitu za kano. Kano. Unaweza kuwa hujaokoka, lakini utende kitendo kimoja wakuuliza, woi, kwani umeokoka? Ni mara mingi nitoka kanisani na napitia town. Nikiingia supermarket nasikia mtu kashia tu, nimeweka vitu kwa wakinipigia hesabu nasikia umetuombea mama, naona umetoka kanisani. Najiuliza, je, ukanisa umejiandika wapi? Umejiandika wapi? Ukitembea hivi mamu, ingia gari, mtu unaona kuna wale watu tu wanakuambia hizi ni za Rongai sijui wapi. Namwambia siendi Rongai, anakuambia naona umetoka kanisa, unamwambia umetuombea, unamwambia yeye. So nataka kusema nini? Nataka kusema mamlaka. Kubeba Biblia kazini si dhambi, lakini je, hiyo kazini umeenda nayo ukafanye nini nayo? Ama ni kujionyesha uongopwe? Kazini tufanye kazi, tukienda kwa nyumba zetu, Kaisari apewe chake na Jehova chake. Wakati wa kazi tufanye kazi. Kuja create time yako na Mungu hapa. Heshima, heshima kazini. Tukikuja katika nyumba ya Mungu, kuna mtumishi wa Mungu yule anaitwa nani? Priest. Priest ni kuhani, I think. Na kuhani ni mtu ambaye ako na mamlaka ya kunena kitu katika anga yako na itendeke. Huyo naye muheshimu. Muheshimu. Awe ni mama, awe ni baba, muheshimu. Haijalishi ako na wapi, ako na kanisa ama anaongeanga na anga yako akiwa wapi. Heshimu watu wa Mungu waliowekwa juu yako. Maana neno limetuambia kuna mamlaka haitokani na Mungu. Tukija katika mamlaka ingine, lipa kodi. Wewe una ambaye unaishi kwa nyumba ya mtu, lipa. We ni ndugu, we ni dada, lipa kodi ya mwenyewe. Wacha kusema hizi vitu zote ni za Mungu. Ni za Mungu, lakini naomba kodi ipewe mwenye kodi. Ndio mstari wa 6 unasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakihudumu katika hiyo kazi. Tunalipa juu ni wahudumu wa Mungu. Kila kazi unaofanya wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo maana unahudumia watu. Kwa hivyo usidharau, lipa kodi, pea Kaisari chake, time za wafanyi za wakubwa zipewe wakubwa, usipeleke huko umbili. Mimi ni mtumishi wa Mungu na kuna mahali nafanya kazi, lakini hakuna wakati utaniona Biblia nimebeba ninatembea nayo, unless nijikute tu nimesikia kitu na rekodi kando naweka kando, najua hiyo nitapost. Hizi vitu za Mungu nikisikia ni message. Lakini ati Biblia unaita watu wengine mapepo, bosi pepo. Ni nini unafanya? Wacha kusaidia shetani kazi. Muombe, atabadilika wakati wake. Na maandiko yanasema Mungu anajua walio wake. Kwa hivyo nasema nini? Heshima kazini iwe. Mama, tukienda kwa nyumba kuna mamlaka ingine ya nyumbani. Wewe ambao uko na mume na mwenye hamuna mabwana, msikwasike tu, msikwasike. Hata nikinena hivi unaweza kusaidia mwanao ataolewa tu. Usikwasike useme wanaongelea mabwana. Najaribu kuongea mamlaka tu. Mamlaka. Ukienda kwa nyumba, mama kuwa mtiifu kwa bwana mume wako, maana naye ni mamlaka. Hebu niwaambie vitu tatu ambao Mungu anaongeanga kupitia. Unaweza kuwa umelala na unaota ndoto ambayo inakuonyesha babako anakuambia kitu. Ina resemble. Baba ana resemble Mungu, mume ana resemble Mungu, pastor ana resemble Mungu. Wakati utakuwa umelala tu hivi, wote na baba akikukanya na ni mkali sana, hivyo ndivyo Mungu ako mkali kwako. Uone mume wako anaongea, sikatai kuna mapepo lakini authority. Mwanako uone amekuinukia, Amka ujiulize ni nini mimi ambao sijafanya ya Mungu. Ongopa. Uone mwanjili amekuwa mkali, ama uone na tena hata rais watu wanne, baba yako, priest wako, mwajiri wako na rais. Au watu ni mamlaka. Au wanne nimekuambia, wanne hivi. Wanne, ine hivi. Au wana resemble the kingdom of God. Maana wako na authority. So ukiona hivyo usiulize babangu ameanza kunipigia nini. Uanze kumfight. Kaa chini ujiulize alikuambia nini. Na siongei kuhusu wa yule alikufa. Siongei kuhusu wa kukufa, hapana. Siongei ya yule tulizika, ninaongea kuhusu aliye hai. So message zinakujanga hivyo. Kwa hivyo pea priest wako heshima, pea mama yako wa kiroho heshima, mtii, maana amewekwa mamlaka na Mungu. Tukija kazini, watu tumeokoka, tumejidharau sana, ndio tunakuwa kazini tunasumbua. Ukiona kitu si kizuri, waombee tu. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha. Alitoa Yesu kwa kila mtu atakayeamini. Kwa hivyo leo naongelea kuhusu mamlaka. Mamlaka, mamlaka, mamlaka. Tutii mamlaka iliyo juu yetu, maana imewekwa na Mungu. Wakubwa, kuna wakubwa wenu. Mkubwa wewe na mkubwa wenu. Inaenda hivi, supervisor nini sijui nini nini, mpaka anaenda level mkubwa, yule mkubwa kabisa. Tuwaheshimu. Mamlaka. Nyumbani mamlaka, watoto mheshimu mamlaka. Mamlaka ni mama na baba. Kila mtu aheshimu. Uliye na mama, uliye na baba, mamlaka imepeanwa. Kwa hivyo tuheshimu kila mamlaka. Ikiwa ni kulipa kodi, lipa kodi. Wacha kuomba huyo mtu. Hizi vitu zote tutamiliki mahali popote tutakanyanga, tutabarikiwa. Ni kweli, but wacha tubarikiwe kwa njia halali. Si kuchukua kile si chako. Tusitukanishe, tusifanye Mungu atukanwe kwa kusikia ikiwa wokovu na wao wanashindanga na Biblia hawafanyi kazi. Mimi sitaki watu wameokoka katika kazi yangu. Unaona watu wameokoka tunakosa kazi, wale hawajaokoka wanaandikwa. Maana wana heshima. Nikupeka story kadogo, mimi ni watu stories. Kuna dada mwingine mahali alikuwa ameokoka. Wacha nikupee hivyo. Fumbo tunapumba tu. Wacha niongee kama fumbo, sitakwambia. Kuna dada fulani amekuwa ameokoka na kweli alikuwa ameokoka. Na huyo dada, na ni real story. Hiyo si ni kitu najua na sikwambi, sikutaka kutumia uelewe. Na huyo dada akaja, bosi wa kwanza akaenda, wa pili akakuja. Alipokuja wa pili, huyu dada akawa akona kiburi kwa bosi aliyeingia. Ikawa yule bosi mpya wanawekewa chai. Unaona vile wadosi wanafanyangwa, wanawekewa chai na maji kwa thermos, maziwa na tea leaves kando na sukari. Wakubwa wakubwa wanachungwa jamani. Ukiwa uko na mmoja mchunge na muheshimu. Hata kusumbua kwa maombi yako. Utasikia kuja utuombee, tutuombee sisi tu, Mungu wako atakuheshimu. So huyo dada akawa chai ikiletwa ya wakubwa. Kuna ile ya wale wengine inachanganywa majani na inachemka, na hiyo ndio chai tamu. Ile iko tofauti juu ya ajipimie kile anataka. Huyo dada chai ikikuja, anaenda anachota hiyo wakubwa, anasema kwa nini wao ndio wanawekewa ya maziwa na wao wanawekewa nini? Akadharau huyo mkubwa kabisa. Huyu mkubwa akamwangalia, na dada mwingine alikuwa mwerevu, alikuwa tu na Mungu akamuita kana, akamwambia sister, wacha kufight na hao watu watakushinda. Ai, siwezi shindwa. Akikuja naambia huyo dada niliota na inaitwa nini? Ndovu, elephant. Yeye ako juu na ina climb imtoe chini. Huyo dada anamwambia hiyo inaonyeshana unapigana na kitu kikubwa sana. So ilifika mahali huyo dada akadharau. Akadharau mdogo mkubwa wake yule anamfuata mpaka mkubwa yule mkubwa. Sasa hakuna mtu angemtetea. Naye huyu dada anajaribu kumsaidia wachana na hizi vitu, maana vita zetu si za damu na mwili, bali ni juu ya wakuu wa anga, si juu ya watu ati upige mtu ngumi ili ushinde. Aki huyo dada alikuja na akatengenezewa Kaspa tu, Akaambiwa ofisi yake itakuwa dismantled. Hakutakuwa na ofisi ya aina hiyo. Akaitwa na huyu dada akamwambia, unaenda kukutana na wakubwa, go and humble, waambie wakusamee mahali wamekosea na wasivunje ofisi yako. Alienda akaambiwa, tumeamua tukufute, tusimamisie, hatuna haja na hiyo ofisi na tukulipe uende. Aki huyo dada njia ya kiburi alisema hivyo ni sawa. Hai, ameshauriwa na dada, enda humble yourself. Juu ukijihumble kwa watu, aki ukijinyenyekeza hata kama ni hukumu ya dhahabu ya kufa, utaishi tu. Juu Mungu wetu ako hivyo tu. Dada alifutwa na akalipwa tu pesa twake na akaenda. Alipoenda sasa sitaki kuongea ushike ni nani ama ujue naongelelea nini. Baadaye miaka 2 nilimuona mahali. Nikamwangalia nikaona life haijawahi kuwa the same again. Kwa sababu gani? Kiburi si cha Mungu, ni za shetani. Na wewe dada, wewe ndugu, ikiwa uko na kiburi, hiyo ndio ilifanya shetani atolewe juu mbinguni, atupwe duniani akuje kujitafutia ufalme. Kwa hivyo watu wa Mungu, unaona huyu alifutwa juu ya kosa hekima, alikuwa na dada akamshauri, na huyo dada hakusikia vile aliambiwa. Na si hiyo, niko na tu story twingi nimesoma kupitia kwa watu. Na kuna ingine tu mimi mwenyewe nilipitia. Hiyo nitakupea siku ingine. Nilipotoka nikiwa ndani nikauliza Mungu, ni nini Mungu unanifunza? Akaniambia kiburi ni mbaya. Kiburi. Akanifunza vitu. Aliponifunza nikainuka na nikatoka na akanikomboa, kwa sababu nilijua ni nini inanisumbuanga katikati yangu na watu. Kwa hivyo niwaambie nini? Kiburi. Tuheshimu mamlaka iliyowekwa juu yetu, maana mamlaka yote inatokana na Mungu. Usitukane mtu, usiseme huyo ni nani, huyo ni nani, huyo hawezi kuwa mbosi wangu, huyo hawezi kuwa mkubwa wangu, huyo ni nani. You are wasting your time. Utainu. Maandiko imeniulizaje hapa? Imetuuliza utainua upanga bure, ukiinua upanga itakukata tu. Haki, maandiko imesema nini? Kwa maana watawalio kuna hiyo ya upanga mahali. Haha, inasema hivyo, kwa maana watawalio hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka. We, you have to fear. Fanya mema nawe utapata mema. Fanya mema nawe utapata mema. Ni kazi, fanya kazi ya huko kazini. Kila kazi iko na malipo yake. Namba 4 inasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure. Ukianza vituko tu njoo unachukua upanga. Kwa maana kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipishaye kisasi, mtende mabaya kwa ajili ya ghadhabu tu. Yaani iwe ni mtumishi wa Mungu, iwe ni mkubwa wa dunia hii, wa nchi hii, wa maofisini, wa huko kwa karakana, wakubwa ni wakubwa. Na usiwezi kaa mahali hakuna maamuzi, yani hakuna control. Kwa hivyo usichukue upanga. Ukiona huyo ni pepo hata aabudu Mungu. Nani alikwambia? Tuko kazi, hatuko kanisani. Na huyo dada mmoja mwingine, kuna dada nilimwambia tukiwa kazini tuko kazini, hatuko kanisani. Aache kuapply vitu za kanisa kazini. Maana wao ni sheria inafanya mtu awe akalie kiti, awe bosi wako. Kwa hivyo leo nataka kuambia nini? Tuheshimu mamlaka yote. Na ukiwa uko na kitu kizuri, mamlaka ikiongea, mshauri kwa upole, mwambie boss, nilikuwa tu na maoni. Unaona wale watu wanaongea wakishika mikono. Nilikuwa tu na maoni, hiyo ni kunyenyekea, uachilie mikono hivi. Boss, nilikuwa tu na maoni, hebu nitoe tu maoni. Akwambie sema. Hiyo ni mwanaume, useme. Na si kwa ubaya. Sasa ukimwachia ataona kumbe huyu mtu ni wa maana katika maisha yangu. Si kusema bosi hakuna kitu nafanyaga cha maana. Tunabishana nini?
Kwa hivyo mamlaka iheshimiwe. Kwa leo nimeleta hiyo injili ya mamlaka kuheshimiwa. Heshimu bosi wako, heshimu mtumishi wa Mungu aliyewekwa ndani yako, na baraka zitakufuata tu automatically. Na hakuna kazi ya Mungu. Kuhudumia watu inahitaji Mungu mkubwa, inahitaji neema na kibali kikubwa. Kwa hivyo leo nimeongea kuhusu mamlaka na imenenewa katika Romans 13:1-7. Ukisoma tu vizuri utaona mamlaka. Kuanzia leo watu wa Mungu tuwe na nidhamu na tuwe na heshima kwa mamlaka yote yamewekwa juu yetu. Unasikia mtu anakuja, huyu naye ni wa Mungu, huyo muhindi si wa Mungu na anapumua. Fanya mema upate mema. Wa kuheshimiwa apewe heshima yake. Wa kutetemekewa tetemekea tu, ni vitu za dunia hii. Na kufanya hivyo utahifadhika. Si usiwe, yeye ni Mungu. Si Mungu lakini ako na mamlaka. Mamlaka itakuchukulia hatua na utafanywa kama huyo dada tu. Si hata hakuwa na Mungu. Alikosa hekima. Alikosa wisdom ya kudeal na watu. Mimi hakuna mahali siwezi fanya kazi. Na hakuna mahali siwezi ishi. Yule hatuwezi sikizana ni shetani mwenyewe. But mwanadamu aliumbwa na Mungu. Nitakusoma tu siku mbili tatu nijue unapenda nini. Yes sir. Unajua kuna watu wanapenda kuitwa yes sir. Ikiwa ni wa yes sir, muite yes sir. Yes madam. Na utahifadhika. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Hizo zilikuwa maneno ya hekima ambao nimeachilia kwenu. Mungu awabariki na watende mema watu wa Mungu. Kwa hivyo kwa sasa nawaambia tuombe Mungu sai ili hiyo kitu iingie, na mahali ulikosea kwenda kudharau uongozi ambao umewekwa juu yako, maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Leo hii miaka ya jana, miaka ya 2015, kule nilikuwa saisi vile niko, naendelea kuwa mama. Kesho mimi ndio nitakuwa mama, mama kabisa. Na wale wengine waendelea kunifuata wakikuja, na kuna wamama wako mbele zangu. Kwa hivyo usidharau, usidharau, usidharau kabisa. Make sure chochote unafanya, unafanya ili utukuze Mungu. Kwa hivyo sasa mamlaka iheshimiwe kanisani, mamlaka iheshimiwe nyumbani, mamlaka iheshimiwe kazini. Kile unafaa kufanya fanya, lipa kodi yako, lipa nyumba yako, lipa chochote, chochote, chochote. Usikuwe mkoni, usikuwe muongo, usikuwe mtu ambaye aheshimu. Unafanya kitu na unaomba ili si, at least asinione niko hapa. Utaonekana na utahukumiwa kwa sababu kuna vitu zinaitwa principles. Na principles huwezi change. Kwa hivyo Mungu wa neema watende mema na wabariki. Na siku ya leo nasema ni leo ni Friday kwangu. Leo naona leo ni 23rd 9 2022. Na nimekuja nayo mashauri. Mungu awasaidie, Mungu awatende mema, na mjue vile mnakaa na mabose zenu kanisani, wapi. Yule wa kuitwa mama aitwe mama, yule wa kuitwa baba aitwe baba, yule wa kuitwa boss aitwe boss. Yule anataka saluti apewe saluti tu. Kwani inafanya nini? Ni vitu za duniani na tunaishi duniani. Na kupitia hayo utakuta umehifadhika. Kwa nini Yusufu, Joseph, alihifadhika katika nchi ya Egypt? Na huko hakukuwa watu wa Mungu. Farao hakuwa wa laini hizo, bali alihifadhika na akakuwa prime minister. Usitaki ujulikane. Wakati wa Mungu ukifika, atakuinua na atakufanya ujulikane. Atakufanya ujulikane. Mimi sikuangi na haraka na vitu za Mungu. Najua Mungu ambaye najua ametengeneza siku na wakati wake. Usipigane na watu kazini, ufutwe juu ya wokovu. Fanya kazi, wachana na mambo mengi. Kuomba ende ukaombee kwako kwa kona, Yesu alisema tusiombe kama Mafarisayo tukijipiga kifua. Enda kaa, umemaliza kazi, Mungu asante. Take time, omba kile uliona mchana hiyo, cha kupanguliwa kipanguliwe, cha kuimalishwa kiimalishwe, na uwe utakuwa umehifadhika sana. Kwa hivyo Bwana awabariki na watende mema. Nataka tuombe tu. Mungu wa mbinguni aingie ili aingilie kati na tusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa neno lako nzuri ambao umetuambia mamlaka yote yanatokana na wewe. Ni mara nyingi watu wameokoka hawaelewi kama mamlaka zingine ni zako. Na kuanzia leo natubu dhambi na makosa kwa sababu yao, ukawasamee Bwana. Na siku ya leo na waachilia kwako Mungu wa neema, kile kilifanya waonewe wasionewe wanapoenda kufuata neno la kuheshimu mamlaka ambao umeweka. Wale wa madharau mababa zao za kiroho na za kiroho na baba na mama zao, Mungu naomba ukawasamee. Na kuanzia leo kukawe na mwanzo mpya, na kila roho yote ya kuonea watu wa Mungu na kukemea katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto wa Mungu mahali popote watu wa Mungu wanafanya kazi, wakatambulike for your honor and glory. Asante Yesu kwa sababu umetenda hii hekima ikasaidia watu, na ni kwa Yesu aliye Bwana nimeomba na kuamini, amen. Wewe ambao hujaokoka, sema: Bwana Yesu mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa yangu, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Yesu, kwa damu yako ya Kalvari iliyomwagika kwa sababu yangu, natubu dhambi zangu na makosa, na kuanzia leo Yesu nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Jaze na Roho wako aniongoze, nikutumikie na nikupende siku zote, na ni kwa Yesu nimeokoka na kuamini, amen. Wokovu ni kitu cha maana sana katika maisha ya mwanadamu. Usikae maisha ya kutokubali Yesu, usikae maisha ya kuhangaika. Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu alilipa gharama zote Kalvari. Niwaambie nini? Enzi hizi ni za Roho wa Yesu. Atakuongoza, atakusaidia. Yesu alilipa gharama kwa sababu yako mama yangu, kwa sababu yako dada yangu, kwa sababu yako mwanangu, wewe mpenzi, kwa sababu yako wewe ambao unahangaika. Nikwambie leo, hakuna ugonjwa Bwana hawezi ponya, hakuna hali Yesu hawezi ondoa, hakuna hali. Jaribu Yesu, jaribu Yesu, jaribu Yesu, na huu upako na usikia saa hii ukakufikie kwa jina la Yesu Kristo, na ukalete mabadiliko katika anga yako, ukalete uponyaji kwa anga yako katika jina la Yesu Kristo, na achilia nguvu za Mungu zikakufikie we mtazamaji, na zikabadilishe maisha yako, na zikakuponye, maana Yesu hayuko kaburini, alifufuka na anatosha na ameketi enzini. Oh, pokea uponyaji wako uliye mgonjwa, pokea wokovu wako wewe ambaye unataka kuokoka, wewe ambaye umefungwa, I release anointing, ukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, na mwana wa Mungu akawe upande wako. Sante Yesu kwa kuwaokoa, sante Yesu kwa kuponya, sante Yesu kwa baraka zako, na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen and amen. Pokea nguvu mpya za kutembea ndani ya imani. Barikiwa na tuonane kwa video ingine. Bwana wa neema akubariki kwa muda wako, na kuambie malipo yapo, utalipwa na Mungu. Amen and amen. Thank you.